Nijuze Nikujuze.
Uhali gani mtazamaji wa Jimbo Online TV, karibu tena katika siku nyingine tena murua kabisa ambayo tunakuletea kipindi kipendacho mahususi na pendwa cha Nijuze Nikujuze. Uko nami Khadija Ali, usiondoke mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hakika leo nimekuandalia mada tamtamu ambao utafurahi na itakufanya wewe uingie kama nguvu fulani vya kusema kwa nini aweze na mimi nisiweze, ana nini na mimi nisiweze, japokuwa sio kwa kiwango kikubwa, lakini hata kidogo vile uonekane na pengine nimepata. Usiondoke mtu wangu, kaa hapo. Leo katika Nijuze Nikujuze niko na kitu ambacho kinanifurahisha. Kabla sijakiongea ni kinanifurahisha sana nafsini mwangu. Leo nitakujuza kuhusiana na maisha ya msanii maarufu nchini Bongo wa Bongo Flava anajulikana kama Alikiba. Wengi wanamuita King Kiba au vipi? Nitakujuza vitu ambavyo anavimiliki yeye binafsi kama King Kiba. King Kiba tunafahamu kwamba ni mwanamuziki kutoka nchini Tanzania ambapo anafanya muziki wake vizuri sana na unajulikana ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama tunafahamu Alikiba aliimba baadhi ya nyimbo ikiwemo Cinderella, ikiwemo Dushelele. Unaipata ile ale dushelele, dushelele sha dushelele oh. Ai, sijui unaipata hiyo maana Alikiba ni msanii ambaye anafanya kabisa vitu, msanii anafanya music yake katika ubora vizuri. Leo nitakujuza kama nilivyokuambia hapo awali, nitakujuza vitu ambavyo anavimiliki yeye kama Alikiba. Cha kwanza, Mofaya Energy Drink. Hiki ni kinywaji ambacho alikizindua Alikiba. Kwanza alianza kukizindua Kenya kabla ya nchini kwake kuingia. Alianza kuintroduce ama kukitangaza nchini Kenya. Mofaya kama tunavyokijua ni kinywaji ambacho ukinywa, unahisi kama burudani fulani hivi amazing, sijui unanifahamu, sijui unanielewa vile. Ndio hivyo kwamba kitu ambacho anakimiliki ni Mofaya Energy Drink. Nyingine ni kwamba ni fashion designer. Fashion alikuwa katika nyimbo ya Cinderella alitoa design mbalimbali ya vitu kama vile kofia, alidesign kitu aliandika AK kofia, t-shirt, tuliona suruali, zote hizo alidesign mwenyewe na kuandika nembo ya AK. Kitu chingine ambacho anamiliki msanii huyu wa Bongo ni designer East Africa. Designer wa East Africa ni kwamba namaanisha ni designer wa kiume ambaye ana design kama suit. Sio Tanzania peke yake, mpaka East Africa pia anajulikana. Sio East Africa tu, mpaka Europe jamani. Una nini wewe? Kitu ni Alikiba bwana, ambao ni designer wa kiume anaye design vitu. Anajulikana tumesema kama ndani ya Africa, East Africa and Europe pia. Kitu chingine ni anamiliki BMW i8 Coupe. Oh my G. Yaani hapa kabla hata sijasema kwamba inamilikiwa kwa shilingi ngapi, lita zake za petroli, yaani nashukua na ganzi ya mdomo hivi. Jamani kuna maisha. Yaani kuna maisha, unaambiwa tembea uone. Hii ni BMW i8 Coupe iliyo na thamani ya dola 140. Naomba usikilize mtazamaji, $140. Inatumia mafuta 1.5 liters na ina uwezo wa kutembea kilomita 248 per hours. No comment. Kitu chingine anachokimiliki ni BMW X5. Hiyo jamani ni moto. Na inatembea katika speed ya kilomita 250 per hour. Iko na speaker 16 ndani ya gari, iko na speaker 16. Ulishawahi kuona wapi speaker? Yaani gari inakuwa na speaker 16 jamani, hebu tujiulize. Mimi mwenyewe sijawahi kuiona haya. Sijawahi kuiona, lakini mwenzetu anaimiliki. Mashallah, Mwenyezi Mungu anazidi kumpatia baraka. Si unajua tena Mwenyezi Mungu akitaka kuandikia hakuletei barua, ndio hivyo. Kitu kingine, Tabata Mansion. Tabata Mansion hii ni nyumba ambayo anaimiliki msanii huyu Alikiba. Alimiliki kwa kuinunua milioni 228, sorry, milioni 28. Ndani iko na bedroom 7, iko na swimming pool ndani, iko na fence yenye security. Just imagine. Big up sana. Kitu chingine ni Range Rover Velar yenye uwezo wa kutembea spidi kuanzia 0 mpaka 100 kilomita per hour. Hiyo Range Rover Pesa taslimu ya Kenya alinunua milioni 10. Yaani milioni 10 ya Kenya, sio ya Tanzania. Naomba mtazamaji unielewe. Ni milioni 10 ya Kenya. Kitu chingine anachokimiliki ni Range Rover. Range Rover. Ukiachana hiyo Range Rover niliyoisoma mwanzo, na kuna Range Rover nyingine ambayo inatembea katika spidi ya kilomita 150 per hour. Kitu chingine ni Mercedes Benz Classic. Sijui unanielewa. Yaani hiyo kwanza ina made from leather. Alafu unajua kainunua bei gani? $40,000. Na inaitwa Mercedes Benz 280 SL Classic, made from leather. Naam mtazamaji, sina mengi ya kukujuza bali ni hayo tu kutoka kwa msanii wetu wa Bongo Flava Alikiba. Tukutane tena katika wiki ijayo ya kipindi chetu mahsusi kabisa Nijuze Nikujuze. Usikose kuangalia vipindi vingine vinavyokujia katika channel yetu ya Jimbo Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ulikuwa nami Khadija Ali mwanzo na mwisho wa kipindi hiki. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo katika Jimbo Online TV. Bye bye.
Nijuze Nikujuze.